Na Yesu asifiwe. Mungu akubariki sana. Naitwa Prophet Jeremiah Emmanuel wa huduma ya AGM Ministry Tanzania, Authority of God Ministry Church. Mungu akubariki sana. Niko hapa, kuna vitu nataka kuongea na kijana yeyote unayenitazama. Mungu alinionyesha maono nilipokuwa katika maombi. Nikaonyeshwa namna ambavyo dhambi ya uzinzi na uasherati imelikamata taifa. Nikaonyeshwa namna ambavyo dhambi ya uasherati na uzinzi ilivyolikamata taifa. Mungu akanionyesha, nikaona mabinti wanajiuza, nikaona wanaume wananunua miili ya wanawake, wananunua yani wanatoa fedha kwa ajili ya kulala na wanawake. Kwa hiyo nikawa nimeona biashara ya ngono ikifanyika. Mungu akawa ananipeleka kwenye maeneo ya magesti mbalimbali, magesti, na akawa ananionyesha. Nikaona mabinti wengi wanajiuza, nikaona mabinti wengi wanajiuza, na Mungu akaniambia hichi kitawapeleka watu jehanamu walio wengi. Sasa nisikilize, wewe unayenitazama, kijana mwenzangu unayenitazama, ni wakati wa kumkimbilia Bwana, wakati wa kumkimbilia Bwana. Wengi tulifanya kama unavyofanya wewe, lakini Roho Mtakatifu akatuokoa. Wengi tulikuwa na wanawake kama ulivyokuwa nao wewe, wanawake wengi, lakini tukaona haifai. Yesu akatuokoa, tukamkimbilia yeye na tukaacha dhambi. Kwa hiyo wokovu ulipoingia tukaacha dhambi. Wengi tulikuwa tunakunywa pombe tena zaidi ya unavyokunywa wewe, lakini Mungu akatuokoa, tukaachana na hayo mambo ya dhambi, tukamkimbilia Bwana. Wengi tulikuwa tunaishi maisha ya ajabu ya kutisha, tulikuwa tunafanya anasa za dunia unazozielewa wewe, tumezifanya. Hakuna dhambi ambazo tulitenda dhambi zote, lakini Bwana akatuokoa tukiwa kwenye dhambi. Wokovu ni kuokoka, wokovu ni kuokolewa. Kwa hiyo nakushauri sana, kubadilisha wanawake kila siku haitakusaidia. Kunywa pombe kila siku haitakusaidia. Kutenda dhambi, kuishi maisha ya dhambi. Kuna watu wana shida, wanawake kila mahali, wanawake kila mahali, wanawake kila mahali. Hilo ni anguko. Katalimanga dabaso kataliamante rikebeluja karabadiamante. Mungu aliniambia nikupe ujumbe. Wewe ambaye umefarakana na Bwana, wewe ambaye umemuhuzunisha Roho Mtakatifu, fanya toba. Mungu akanionyesha jehanamu, akanionyesha watu, akanionyesha jinsi dhambi ya uzinzi na uasherati inavyozidi kuenea, na kuna watu watafia kwenye uzinzi na uasherati. Wako watu kubadilisha wanawake wanaona sio kosa. Wapo watu kutenda dhambi ya uzinzi kila siku, uasherati wanaona sio dhambi. Kunywa pombe, maisha ya dunia wanaona sio dhambi. Lakini nakwambia Mungu amenielekeza nikuelekeze, nyakati hizi ni mbaya. Hakikisha unamrudia Bwana, hakikisha unamrudia Bwana. Mungu akufunike sana na Mungu akuokoe sana. Roho Mtakatifu akanifunulia maono, nikaona mabinti wengi wanajiuza. Roho Mtakatifu anahuzunika. Nikaona wadada katika ulimwengu wa roho wanafanya biashara ya kuuza miili yao. Mungu akuokoe sana. Mungu akufunike kwa damu yake. Hakika Yesu akirudi akukute ukiwa safi. Watu wengi leo wanajichafua na dhambi. Nataka nikuambie wewe ambaye unanitazama hapa, mimi nilikuwa kama wewe, tulifanya dhambi kama wewe, tulibadilisha wanawake kama wewe, tulikunywa pombe kama wewe, tulicheza disco kama wewe, tulipenda muziki kama wewe, lakini Yesu wa huruma akatutoa kwenye hilo shimo la mateso, tukaondoka. Leo tunamtumikia Bwana, leo tuko na Mungu. Kwa hiyo nakushauri na wewe kijana unayeteseka na dhambi, okoka, mpokee Yesu. Yesu atakaporudi akukute ukiwa safi. Wakati fulani nilikuwa nimelala kwenye gesti fulani, Mungu akanitokea akaniambia acha hayo mambo, nikayaacha. Namshukuru Bwana, Yesu aliniokoa. Mimi nilikuwa ni hatari kama ulivyo wewe, nilikuwa najivuna kama ulivyo wewe, nilikuwa nafanya anasa kama wewe, lakini Mungu mwenyewe akanisemesha, acha, utakufa. Ndipo amua kuokoka na kumpokea Yesu. Kwa hiyo sauti hii na ikufikie wewe katika jina la Yesu. Mungu akubariki sana. Natamani sana kuongea na vijana ambao wanasema nataka kuacha uzinzi lakini wanashindwa. Natamani kuongea na vijana ambao wanasema nataka kuacha dhambi ya uasherati nashindwa, nataka kuacha pombe nashindwa. Natamani sana kuongea nao. Liko tumaini kwa Bwana, liko tumaini kwa Bwana.
Wengi tuliishi maisha ya anasa kama ya kwako, lakini neema ya Bwana ikatutembelea tukamwona Yesu, na Yesu ni mzuri. Wokovu una raha, wokovu una raha. Ripazule kapaligamanda lekebesuka paliamante. Kwa Yesu kuna uzima. Na kuombea baraka, Mungu akufunike katika jina la Yesu, amen. Naitwa Prophet Jeremiah Emmanuel, Prophet Jeremiah Emmanuel. Mungu akubariki, ukawe na siku njema katika jina la Yesu, amen.